Leo tuko Habaswein. Watu wa Habaswein mmemkaribisha rais. Wangapi wanasema Ruto two term? Ruto tosha. Your Excellency, hapa Habaswein, hii Habaswein hapa, kusema kweli, hawa ndio walikupatia kura nyingi kushinda watu wengine Northeastern. Na hapa Habaswein, mimi nataka ni munisikie. Tunajua Habaswein constituency yake ni kubwa sana, na wakati wa kugawanya imepita sasa, lakini rais kwa muhula wake wa pili, yeye amechukua jukumu ya kwanza. Habaswein constituency will be divided into three. Ya pili, mimi nitaongea na jamii ya Wasomali. Mimi munisikize vizuri. Rais alipokuja Mandera, alipokuja Wajir na alipoenda Garissa, safari yake ya kwanza aliambia wazee, viongozi, wa mama, kikao ya jioni ya kwamba hamukunipigia kura, lakini kwa vile nyinyi ni watu wangu wafugaji, serikali nimelete, sasa ni kazi yenu kulinda hii serikali. Mko tayari kulinda serikali ya Mheshimiwa William Ruto? Mko tayari? Kura kipande, yeye alisimama kiwanja ya Korehe akatoa ile vetting ya miaka 60, akasema mtoto wa Msomali na mtoto wa Mkikuyu na Mkalenjin na Mjaluo wote watapewa kipande sawa kama Wakenya. Alifanya hakufanya? Alifanya hakufanya? Alisema tangu dunia imeanza, sisi watu wa hapa, Your Excellency, mababu zetu, baba zetu, twakituma sisi shule huko Nairobi, walikuwa wanasema munaenda Kenya. Wewe tiki mambo ya Madaraka Day na Jamhuri Day, sisi tulikuwa tunaonea kwa TV, wale ambaye wako na TV ambaye ni wachache. Umekuwa rais wa kwanza, rafiki wa kwanza kuleta Kenya mzima, hata mabalozi kesho hapa Wajir, ili washerekee, ili tukifanya sherehe Kisumu, tukifanya Eldoret, tukifanya Machakos na tufanye Wajir, ili Kenya iwe sawa. We are indebted to the leadership. Sisi tunaamini, si mimi mnajua ni rafiki mkubwa ya rais, si mnajua? Ani waxaan garan sahankaan garan sahan sanad sahan waan garan meesha dowlad u socota waan garan. Hadda nimanka Ruto la tartamayiin, iska dhaaf geel oo ama lo, ida yar ma ku aamini kartaa? Nimanka ida ma lagu aamini karaa? Xoolii loo dhiga may soo celin karaan? Ninkan waxaa weeye waxaa loola dagaalayaa maxaad Soomaali oogu helise wiilasheennu kudi shaqo siiye oo anigan ka mid ah. U dambaysa dhaaroweed Kenya Revenue Authority wiil Soomaali buu siiyey. Muslimana waxaa la yidhi abaalka Ilaahay uu kuu gala haddaad alxamdulilah aad gudi wayso, kan bini aadamka hataa inaad guddo waayo ma talsamo.